Usimtangulie Mungu.
It will be in the season.
Itatimizwa kwa majira.
Usimtangulie Mungu.
Amen.
Sikumtaka Mungu ani mimi kwanza yalikuwa maombi yangu. Nilikuwa nimetamani sana kuzieleza ngurumo. Lakini kwa neema yake Mungu akaanza kuzi, yani sasa hivi huwezi kunidanganya chochote kuhusu ngurumo. Yani kamwe kamwe kamwe. Yani utacheza, yani kama watu fulani walikuwa wanafanyaga kazi fulani, kawaambia nendeni hata muende hata na mimi sitataja hiyo, simtafahamu. Kwa hiyo sasa jina la barikiwe. Yani hakuna kitu utakachoniambia kuhusu ngurumo. Jina la barikiwe kwa sababu najua ngurumo ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akiwa ndani yako hizo ngurumo zitafanya nini? Zitafunuka tu. Zitafunuka tu. Jina la barikiwe. Usimtangulie ukiwa na hizi ngurumo huwezi kumtangulia Mungu kwa chochote. Haya mapepo narudia kusema tena. Mapepo haya yako ndani ya watu. Na ni watu wazuri wa thamani sana. Na haya mapepo ni yale mapepo yao ya Kiluteri hajawatoka, ni yale mapepo yao ya Kikatoliki hajafanya nini?
Hajawatoka.
Ni yale mapepo yao ya Kiislamu hajawafanya nini?
Hajawatoka.
Ni yale mapepo yao ya kila walikotoka hajafanya nini? Kwa hiyo yale mapepo lazima yajitangaze. Hata yalipokuwa ndani ya Yesu, yalipokuwa ndani ya yule mtu wa makaburi, Yesu alipopita anamwambia, mbona umekuja kutufuata kwenye ufalme wetu kutuangamiza kabila? Kabila. Kabila.
Eti kabila.
No ark sat there for 40 days.
Safina Safina ya Nuhu ilikaa pale kwa siku 40 na zaidi.
More. No, Noah's ark, it was 120 years.
Safina ya Nuhu Ilikuwa ni siku miaka 120.
7 days and then 40 days.
Ndipo zikaongezeka siku 7, baadaye zikaongezeka siku 40.
The ark, the door was shut.
Safina, Mlango wake ulikuwa umefungwa.
The ark is type of Christ.
Na ile safina ni mfano wa Kristo.
Kwa hiyo simtangulize Mungu. Mungu alimpa Nuhu miaka 120 ahubiri atalete maji. Zikaongezeka siku ngapi? 7. Mvua hazijafanya nini? Hazijanyesha. Ikanyesha zikaongezeka siku ngapi? 40. Jaba ibarikiwe. Usimtangulize Mungu kwenye ahadi yake.
Amen.
Hawa ngojao Bwana watapata nguvu mpya. Weka tu mgoje Bwana. Usimshurutishe hata mtu kufanya kitu. Yeye kaa tu amgoje nini? Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Okay. Sasa tunakuja kwenye safina ya Kristo. Wangapi wanapenda safina ya Yesu? Wangesema ningekuwepo safina wakati wa Nuhu, ningepanda safina ya Nuhu. Nikaangalia wanyama wanapopumua na chakula alivyoweka cha wanyama, nikaangalie na kile kingine na kingine, simba anakaaje hadi tena wanakondoo, ehe, kuku anatagia wapi, ehe, nyoka tu ndio akupelekwa kwenye safina na samaki, wanyama hao tu, hivyo viumbe tu, nyoka na ndio hawakuingizwa. Wengine viumbe vyote walifanya nini? Tembo alikaaje? Ng'ombe alikaaje? Chui alikaaje? Jina la Bwana libarikiwe. Ungelitamani. Sasa tunakuja kwenye safina. The ark type of Christ.
Ile safina ilikuwa ni mfano wa Kristo.
And that ark preached to soil in prison that could not be saved.
Na ile safina ilihubiria zile nafsi zilizokuwa kifungoni ambazo zisingekaa ziokolewe.
Na hata leo wanaohubiriwa wakakataa ni nafsi ambazo zilionekana zilizokuwa kifungoni wakati Yesu alipokuja akapanda ile safina akahubiri juu ya nafsi zilizo kifungoni ambazo hazisingeweza kutubu. Na huo ujumbe leo unahubiri juu ya nafsi zilizo wapi? Kifungoni, waingie kwenye safina ya Kristo na bado hawatafanya nini? Hawatatubu.
Hiyo ni kweli.
Hawatafanya nini?
Tubu.
Ni nafsi zilizo kifungoni haziwezi kutubu, zimefungwa, ziko magereza. Sawa jamani?
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
For it was rain,
Kwa kuwa ilikuwa inanyesha, mvua ilikuwa inanyesha.
And there we are dying.
Nao walikuwa wakifa,
There we are drowning.
Wakazamishwa.
And they had laughed at the ark.
Nao walikuwa wakiicheka hiyo safina.
Walikuwa wanacheka safina ya Nuhu, na leo safina ya Yesu wanaifanya nini? Wanacheka. Na leo safina ya Yesu ni ngurumo saba, na wanazicheka kweli kweli. Yaani wanazicheka kweli kweli. Nimerudia kusema Musa alikuwa ngurumo, Eliya alikuwa ngurumo, Yohana alikuwa ngurumo. Kila aliyetumwa alikuwa ni nani?
Ngurumo.
Na mimi naye nena ni nani? Ni ngurumo.
Yes.
Kwa hiyo na hii safina wanaifanya nini?
Wanaidhihaki.
They had mocked Noah
Walimdhihaki Nuhu,
and laughed him to scorn.
Na walimcheka wakamfanyia mzaha.
Then the ark sat there,
Ndiposa ile safina ilikaa pale, na nguvu zile zile,
and the same power, the same promise of rain that Noah accepted,
na ahadi ile ile ambayo ya mvua ambayo Nuhu aliikubali, alipokea,
carried him to safety, and the same promise that they rejected drowned them out.
ilimwokoa. Ahadi ile ile ambayo wao waliikataa iliwaangamiza.
The same Holy Ghost that they are trying down shall destroy them, but it will send you unto a orbit.
Amen. Roho Mtakatifu yule yule leo wanayemkataa atawaangamiza, bali ninyi atawachukua na kuwapeleka utukufuni.
Kwa hiyo wanaomkataa Roho Mtakatifu leo nina
Amen.
Amen.
ujumbe, na kama ulishamkataa huwezi ukamkubali tena,
Haleluya.
Hiyo ni kweli Bwana.
na hakuna msamaha ukishamkataa na yeye ukishamfanya Christ is reject,
Ukimkataa Kristo,
Holy Ghost is reject, Holy Ghost is reject you.
ukimkataa Roho Mtakatifu, na yeye Roho Mtakatifu anakukataa,
Ukimkataa Kristo, Kristo naye anakataa. Ukimkataa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye anafanya nini?
anakukataa,
Na sasa ukimkataa na yeye ana si umemkataa.
kukataa.
Ngoja nikueleze. Ngoja turudi kwenye lugha ya kawaida. Msichana ukimkataa,
Anakukataa,
ukimpenda,
anakupenda.
nakupa mfano ulio hai ambao ni mfano wa Roho Mtakatifu. Ukimkataa Roho Mtakatifu, jambo ibarikiwe. Naye anafanya nini?
Anakukataa.
Nenda umbali uendao. Yeye ulimkataa kwa mara, na basi ukimkataa Mungu kwa mara ya kwanza katika ujumbe wa kuchagua bibi harusi, kuna wakati utamkataa kwa mara ya mwisho.
Ya mwisho.
Kwa hiyo unapoona tunda linaiva leo, sio leo ndo lilianza. Kuna wakati alikataa mwanzo. Unapoona mtu anatenda dhambi leo, anaacha kuja barani leo, anasengenya leo, anakunywa pombe, anatimiza, anafanya kitu fulani, sio leo. Kuna siku alisema nitafanya kitu fulani. Leo ni madhihirisho. Na wewe sema unapoona anafanya hilo, tangu sikio alipotamka ndo alijitenga na Mungu.
Ya.
Ile toa amemaliza mdomoni. Nilitamani nikaonje kidogo. Nikaonje niburudike.
Kidogo.
Yeye hapo hapo ndo alijitenga na Mungu.
Haleluya.
Atahudhuria baadaye miaka 5 hajanywa. Lakini miaka 5 tangu alipotamka alijitenga na nani?
Na Mungu.
Jina bali baba barikiwe.
Amina.
Nikupe nimalize. Nikusaidie ujue. Branham anasema unapotenda jambo hili na nafsi yako ikajua unafanya jambo hili, na Biblia inakwambia hata kama utakuja kutubu, ulikuwa mwenye kuhesabiwa haki, hata kupandisha cheo cha kutakaswa, hata kupandisha cheo cha kubatizwa Roho Mtakatifu, utahesabiwa haki kama Israeli walivyobatizwa ubatizo wa Musa jangwani, hawakupandisha cheo nyingine, wakawa wananung'unika.
Yes sir.
Jangwani walifanya nini? Jangwani walifanya nini?
Alifilia mbali.
Hii ndio hatari ya pili. Ndio maana sema waitwao ni wateule ni nini?
Wengi, wachache.
Kwa hiyo kama una jambo unataka nikupe uwazi leo, jambo ibarikiwe. Na nataka nikwambie, na nilikuwa nazungumza jambo hili, hakuna niliyeona akirudi nyuma ikawa neema kuja kwake kutembea salama. Labda awe mwamini mchanga asijua A B C, hajajua chochote. Naonaga kidogo hawa wanaanzaga kupiga hatua. Jina ibarikiwe.
Amen.
Lakini hawa waliokomaa wanasemaga mimi najua. Kwenye ujumbe uniambii kitu. Hiki kitoto kimezaliwa hapa. Mimi ndio nilikuwa ananiambiaga kitoto. Kwa sababu nilikuwa naenda na kashati watu wanavaa masuti yao. Niambie hiki kitoto hata kila shati la pili. Shaambiwa mimi brother. Sio naota mimi. Kitatuambia nini hiki kitoto hiki? Kumbe wanaangalia ukubwa na wanaangalia suti na wanaangalia uniform na wanaangalia anaongea. Mungu anaweza kutumia jiwe bwana na ujumbe ukafanya nini?
Ukafika.
Alitumia kijiti ujumbe ukamfikia Musa bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kitu chochote.
Amina. Chochote.
Now when Adam sinned by heeding his wife reason.
Ehe. Sasa Adamu alipotenda dhambi kwa kusikiliza hoja za mkewe.
Jamani, nani wa kupendwa kama mke? Sasa hebu tuongee kwanza. Nani wa kusikilizwa kama mke? Eh? Ni nani? Eh?
Mzee Johnson. Baba ni nani? Ni nani wa kusikilizwa kama mke? Eti sio. Unasema huko duniani hakuna mwingine niliyempenda kama wewe. Hebu hili naomba lizame kwenye vilindi vya mioyo yenu. Na kama mtaruhusu lizame, hamtakuwa madondo wadudu.
Haleluya.
Ndio nimeanza kusaidia. Dada Elia ananiambia, kwa hiyo ndugu asinisikilize. Dada, mimi sijaongea kitu. Ila mimi nimesema ni nani anayepaswa kusikilizwa kama mke? Si ndivyo nimeongea jamani?
Amen.
Angalia babu kule mpaka sasa hajanyanyua mikono. Kwa nini? Anajua mtu mke ndio wa kwanza kufanya nini? Si ni msaidizi? Ni kusikilizwa. Sasa sikiliza. Interside of holding to God's word.
Ehe. Adamu alipotenda dhambi kwa kusikiliza hoja za mkewe badala ya kushikilia neno la Mungu.
Sasa hebu waambie wadada wa ujumbe leo wana hoja. Tunakuacha mwenyewe baba. Tunakuacha Jana, ngoja niwaambie jambo.
mwenyewe.
Jana tulipokuwa tunasafiri njiani, nafikiri sijui Timotheo alikuwa amelala, sijui alikuwa macho. Nikawa nazungumza habari ya hawa inspector wa polisi wa kike.
Wapelelezi.
Nikawa nasema hao ukimkuta hawageuzwagi. Kuna ndugu aliyelipata vibaya. Ndugu akaniambia, akamwambia ndugu yake huyo hapa, akamwambia unamsikiaje mwanao anavyoongea kuhusu wakina dada? Nikamwambia mimi sijazungumza habari ya wadada walioko ndani, nazungumza na maaskari walioko nje.
Wapelelezi.
Nikamwambia kwani hao wanafanya kazi gani huku ya serikali? Tayari ameshapata vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapa hii hapa.